Zile harakati za kupenya vichochoroni, mtaa kwa mtaa na matukio ya Kiswahili kabisa. Ukuta nyumba na choo katikati ya kamba yenye nguo za baba mwenye nyumba, varangati la mchiriku mtaa wa pili, tuna majina yetu wenyewe. Kumekucha, kumekucha. Dadaz na Kitaa.
Bwana, kama kawa leo tuko maeneo ya Banana Gongo la Mboto, tumekuja kitaa cha hapa kupiga story mbili tatu na washikaji wa maeneo haya. Leo tuko hapa kuzungumza na mama anayejihusisha na biashara ya uuzaji pweza. Wengi tuna ile tafsiri kwamba pweza anayefanya biashara hiyo ni wa baba, lakini mama huyu ameamua kujitoa na kufanya biashara hii. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua nini ambacho kinajiri kitaa hiki cha maeneo ya Banana. Kama nilivyokuambia hapo awali, tupo maeneo ya Banana na mhusika wetu ni huyu hapa. Yeye atajitambulisha anaitwa nani na anajihusisha na kitu gani na nini ambacho kimemvutia kufanya biashara hii ambayo anaifanya hivi sasa. Mama, habari yako?
Salama.
Kwanza hongera kwa kazi ambayo unaifanya wewe kama mwanamke ni mjasiriamali, unatafuta chochote kitu ili familia iweze kusonga mbele.
Asante.
Ni kiufupi, historia yako kwa ufupi, unaitwa nani, kazi hii umeianza lini na nini ambacho kilikuvutia mpaka ukajihusisha na masuala ya kufanya biashara ya uuzaji pweza na sio biashara nyingine?
Naitwa Aisha Ali Rwanda. Kilichonivutia kufanya hii biashara kwa kweli, kwanza niliona kwamba wanaume wengi wanaifanya hii biashara, nikafikiria kwamba kwa nini mimi siweze kuifanya hii biashara, wale wamewezaje na mimi nimeshindwaje? Ndipo tu nilipoamua kwenda feri mwenyewe na kununua wao pweza, na sikutaka kuwakaanga kule, nikaja kukaanga mwenyewe baada ya kuona mazingira kule sikuyapenda.
Awali ulikuwa unafanya biashara gani kabla ya kufanya biashara hii ya pweza?
Awali sikuwa nafanya, nilikuwa nafanya kazi Kariakoo.
Kazi gani?
Nilikuwa nauza nini? Nilikuwa Amana benki pale kama matroni, kuna madrasa pale. Nilikuwa nafanya kazi huku na meza yangu chini pale. Nauzia uzia watoto wa madrasa pipi nini.
Ulikuwa una kiasi cha shilingi ngapi ambacho ulisema hiki ninacho hichi sasa nataka nianze biashara yangu ya uuzaji pweza na hisi mwisho wa siku itanisaidia kuwa na hela nyingi zaidi?
Nilikuwa kama na 500,000 hivi nikaanzia biashara yangu hii ya kuuza pweza.
Ambapo sasa hivi unamiliki kiasi cha shilingi ngapi?
Sasa hivi namiliki kama kiasi cha milioni 1.5.
Milioni 1. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo limeweza kutoka 500,000 mpaka milioni 1.
Naam.
Watu wengi wanahisi kwamba hii kazi ni ya wanaume. Lakini wewe kama mwanamke ambaye ni mjasiriamali umeamua kujitoa ukaona uende ukafanye biashara hii. Ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo kwenye kazi hii?
Changamoto nyingi ambazo nakumbana nazo, saa nyingine unaweza ukaenda feri kule pweza wanaweza kukuuzia ambao sio wazuri. Unakuja hapa au yule mtu ambaye anakusafishia pweza anaweza akasafisha sio vizuri, kwa sababu hao pweza lazima wapigwe. Wapigwe tena wanapigwa na michanga. Kwa anaweza akasafisha vibaya, ukaja hapa mteja akakwambia kwamba hawa wana mawe. Unamwomba tu, namuomba tu lazi, kwa sababu sio kila siku pweza wanakuwa na mchanga. Ehe. Na wakati mwingine hapa mteja anataka kukaa hapa, kukaa hamna. Kwa hiyo anabaki tu anasimama.
Hii nakula kama mboga ya kawaida tu.
Mchuzi ndo kila kitu.
Mchuzi ndo wenyewe unatoa gesi. Sasa tunaweka na pilipili nyingi hivi.
Na wewe nyumbani unatoka mida ya saa ngapi na biashara yako ni unakaa nayo hapa mpaka saa ngapi, mida ya saa ngapi? Kwa sababu wewe ni mama, mwisho wa siku familia yako inakuhitaji nyumbani kwa majukumu ya nyumbani. Wewe unajipangaje? Yaani muda wako unaupangaje kuhakikisha nyumbani mambo yanaendelea vizuri na huku biashara yako inaendelea vizuri?
Nyumbani huwa najipanga vizuri tu na natengeneza chakula cha mchana kwa ajili ya watu wote wa nyumbani. Natengeneza pweza wangu, wakishakuwa tayari mimi hapa nafika saa 11 kamili na naondoka saa 5 usiku.
Wewe ni mama wa watoto wangapi na labda una mume, na mume wako yeye anakuchukuliaje na kazi ambayo unaifanya?
Mimi ni mama mwenye watoto watatu na nina mume wangu.
Amefurahishwa na biashara ambayo naifanya. Na sasa hivi yuko kitandani, ana miezi 2 sasa anaumwa.
Familia yako inanufaika vipi kwa kitu ambacho unakifanya?
Inanufaika.
Kwa vipi? Yani labda kupitia biashara ambayo unaifanya, unasomesha, unamsaidia mume wako kulipa kodi, ni kipi ambacho kinanufaika na kitu ambacho unakifanya?
Inaninufaisha biashara yangu, namsaidia mume wangu, na hivi anaumwa, yuko kitandani ana miezi 2. Nalipa kodi, nalipa umeme, mwanetu yuko darasa 7 sasa kaingia, namsomesha yeye.
Siri ya pweza inasaidia nguvu za kiume kwa upande wa wanaume. Kwa upande wa kike, wewe unahisi inasaidia nini?
Hamna, mimi napenda kula tu kwa sababu napenda, sijawahi kufuatilia.
Lakini hujawahi kufuatilia inasaidia nini?
Sijawahi kufuatilia kwa upande wa kike.
Lakini kwa upande wa kiume unajua kwamba inasaidia
nguvu za kiume ndio.
Sawa.
Katika kuandaa mimi mwenyewe naamka alfajiri ile nawahi kwenda feri. Nikifika feri nanunua pweza wangu kwa kilo. Nikitoka pale nampa msafishaji ananisafishia. Akishanisafishia mimi narudi nao nyumbani. Hawa pweza mimi nawakaanga mimi mwenyewe. Nawachemsha, natoa ile supu naweka kwenye chupa, na pweza nawakaanga kidogo kwenye mafuta, nabeba saa 11 nakuja huko.
Kupitia biashara yako ambayo unaifanya hii, na wewe ni Muislamu mzuri, swala safi kabisa. Hasa watu labda hawaogopi kuja kununua vitu kwa sababu ya vazi ambalo umelivaa labda?
Hapana.
Hawajawahi kukuuliza hicho kitu?
Mara nyingi huwa wananiuliza, dada tutakuonaje? Sisi hatujui ni mama au dada au bibi, hatujui. Yaani hapa wanafanya kuuliza, wanauliza lakini kwa sauti yake haiwezekani, huyu atakuwa tu ni dada. Basi sangine nawaambia mimi sio dada, mimi mama kabisa. Sasa tutakuona nini? Nikamwambia hapana. Mimi kwanza kwa sheria ya dini yenyewe haipendi kwenye msongamano wa watu kama hivi, na pia mume wangu hapendi kabisa mimi nionyeshe sura yangu. Lakini mimi ni mama mwenye watoto watatu na familia yangu na mume wangu.
Wateja wako ni watu wa aina gani labda?
Wateja wangu wengi ni wanaume.
Wewe inakusaidia nini kama mtoto wa kike?
Inanifanya nijisikie vizuri tu.
Vizuri kivipi?
Najisikia tu vizuri.
Yaani kwamba awali ulikuwa ujisikii vizuri, kila pweza na unajisikia vizuri?
Kwa kichwa kinanuma kila pweza najisikia vizuri.
Wewe unahisi ni kwa nini wanawake hawapendi kula pweza lakini sana sana wanakula wanaume?
Wao wamejiwekea kwamba hii ni pweza ni kwa ajili ya wanaume tu. Wanaume, wanawake hawawezi kula, lakini mimi nakataa, hapana. Mwanamke mwanaume anaweza kula pweza, hata mchuzi wake naongeza nguvu za kiume, lakini pia hata kwa wanawake huwa inaongeza maziwa kwa wale wanaonyonyesha. Mimi huwa nawafahamisha hivyo. Naam.
Kwa hiyo wewe una kitu gani hasa cha kuwaambia wale wamama au wadada ambao hawajishughulishi na biashara yoyote, kazi yao ni kukaa ndani na kuanza kuchagua kazi kwamba hii ni ya kiume na hii ni ya kike? Wewe unashauri nini?
Mimi nawashauri wasikae nyumbani, watoke. Sasa hivi Magufuli kasema kwamba hapa ni kazi tu. Kwa hiyo yani wasikae majumbani. Kwa sasa hivi maisha ni kusaidiana.
Baada ya kazi hii labda una mpango gani kufanya kazi nyingine kubwa zaidi, au maisha yako yote ndio utakuwa unafanya kazi ya pweza?
Sijajua, lakini sasa hivi kwanza tuna ujenzi. Tumeshamalizia ujenzi na mpango.
Unajenga nyumba kupitia hii kazi.
Kupitia hii kazi. Sasa hivi na mpango kama mume wangu ataendelea vizuri, tamshukuru Allah kwa kuwa tuna mpango wa kufungua duka huko huko tunakohamia.
Basi mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia mama huyu amejielezea kwamba ni mtaji wa 500,000 tu alianza nao, lakini hivi sasa anamiliki mtaji wa milioni 1. Kazi ni kwako wewe mtazamaji, ukae nyumbani au utoke nje kwenda kuhangaika. Mwenzako ni mwanamke lakini anafanya kazi, tafsiri ya watu wengi wanahisi ni kazi ya kiume. Yeye ameamua kujitoa na kuhangaika na hiyo kazi, lakini hivi leo anamiliki kiasi cha shilingi milioni 1. Kazi ni kwako wewe mpenzi mtazamaji. Mimi ni Elizabeth Joakim kutoka hapa maeneo ya Banana, Gongo la Mboto. Swali la kizushi, wewe mwanaume mpata zali nini, zali dodo nini, mwanamke huyu hapa akakutongoza, je, utamkubali ama utamkataa? Ungana nami.
Embe chini ya mti lazima ukubali.
Si unajua si wadhaifu?
Wadhaifu na nini?
Eh?
Wadhaifu na nini?
Sasa mwanamke anakutongoza unakataaje kwa mfano?
Namkataa.
Kwa nini?
Na wife wangu nyumbani, naogopa walimwengu.
Kwani wana nini?
Wana shida sana.
Kwa sababu inatokea kwa mara chache, ni ngumu sana mwanamke kumtongoza mwanaume.
Bana, ilikuwa mtihani kidogo kwa sababu hakuja vizuri. Nilimjaji kwa upande mwingine.
Wewe ukamkataa.
Nilimkataa.
Huyo ni Bob Marley.
Huyo ni Babu Marley.
Yeah. Bob Marley atakaki atoke jasho. Yaani kiofsa. Ile kiofsa. Hapo tumemaliza. Je, hizi mafia hadi ma and chances nimeshasheki. Kuna nini tena? Sasa hiyo.
Lazima uiname.
Yaani lazima uondoke na vesi.
Staili za mamongo zipo nyingi bwana.
Unataka nikupigie ipi?
Piga ile ya mguu ya hivi.
Ah, hiyo mambo ya fiade.